Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Leo katika hikma Sheikh Sharawi rahmatullah alayh, katika maelekezo yake juu ya alaka baina Mola na mja wake, anasema Allah yarhamu, anasema qul ya rab wasayataratab kula iwijaj ويشفى كل انكسار فكلما همست لله سرا منحت العطايا من كل مكان. Anasema Sheikh Sharawi Allah yarhamu, qul ya rab وسيترتب كل اعوجاج ويشفى كل انكسار فكلما همست لله سرا منحت العطايا من كل مكان. Na maneno haya maana yake nini? Anasema kul ya Rab, sema ewe Mola. Na labda tufahamu wanavyosema hapa, kul, sema ya Rab, ina maana kwamba unamwomba Mola wako ya Rab, ewe Mola. Husemi hivyo ila una malengo yako, una makusudio yako ya kumkabili kwa kumwabudu na kumtaja na kumtukuza na kumsifu, bali na kuomba haja zako. Ya Rabbi, hii ina maana kubwa zaidi kwamba yale yote yalikuwa moyoni yanaingia pamoja katika kauli ya Rabbi hii. Ya Rabbi, ewe Mola wangu, mlezi wangu. Na nini majukumu ya mlezi juu ya anachokilea? Bila shaka mahitaji yake yote yanatoka kwa mlezi. Kwa hivyo mlezi mkuu, mlezi wa viumbe vyote, Rabbul Alamin, na wewe unaposema ya Rabb, nataka kila ninachokihitajia ya Rabb. Kwa hivyo hii ni dua peke yake. Unaposema kul ya Rabb, hii ya Rabb ni dua. Unaposema hivyo ndio anasema wasayutaratab kullu iwijaj, itatengenezwa kila kilichokaa upande, kila kilichokwenda songo mbingo, Mwenyezi Mungu atakutengenezea kiende kiwe sawa. Mola ndio mwenye kuweka sawa kila kitu. Wayushfa kullu inkisar, na huponeshwa kila magonjwa na kila shida kuondoshwa, na magumu pia kuondoshewa pakatengenea. Akasema fakullama hamasta lillahi sirran, na kila unaponong'oneza kwa kumwita Mola wako na kumwomba kwa siri baina yako yeye na yeye, munajaa, unafanya munajat, vile unavyomwita Mola kimya taratibu. Kwa hivyo fakulama hamasta lillahi sirran, kwa siri, kama sahaba aliuliza akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hal arrab baidun fanunadih am qaribun fanunajih, Mola yuko mbali tumwite kwa makelele tupige tuombe, au yuko karibu tufanye munajat? Munajah ni yale mazungumzo ya taratibu na kimya baina yako na Mola wako. Huwa a'lamu, Mwenyezi Mungu anajua kila kitu, asirra wa akhfa, anajua siri na iliyofichika zaidi huko ya siri. Kwa hivyo unapoomba, fakulama hamasta lillahi sirran, na siri inapotoka baina yako na Mola hasikii mtu, haitoki ila kwa ikhlas iliyokamilika kabisa. Na hilo ndilo jambo ambalo Mwenyezi Mungu analipenda. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an. Naam, anajibu, anampa anapomwomba, na Mwenyezi Mungu anataka Na unapoomba mbele za watu, ikiwa mna ikhlas, khair ala khair, lakini ikiwa lengo lako kuonesha watu, Mwenyezi Mungu hataki, anapenda zaidi inapokuwa kwa siri. Fakullama hamasta lillahi sirran munihta alataya au munihat alataya min kulli makan. Ataya za Mwenyezi Mungu, kipawa cha Mwenyezi Mungu anachokitoa, basi huyu mtu munihta, utapewa ataya kile anachokupa Allah. Ataya ni kile anachokupa, au kule tunasema jazaan min rabbika ataan hisaba, jazaa kutoka kwa Mola wako ni ataya, kipawa kilichokuwa kikubwa sana kisichokuwa na hisabu. Kwa hivyo hapa unavyosema fakullama hamasta lillahi sirran, na hii hapa anatufundisha Sheikh Sharawi, kama mtu akiwa naomba kwa siri, kumwomba Mola wake kwa taratibu bila watu kusikia, basi ina ikhlasi zaidi na Mwenyezi Mungu anapenda zaidi. Kwanza umekadiria, umejua qadari ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba anasikia kila kitu na anajua kila kitu, asirru wa akhfa. Kwa hivyo ukamwomba kwa siri, ujue kwamba utapewa ataya yale mambo, munihta al-ataya, utapewa kipawa min kulli makan, kutokana na kila upande. Unaona mambo yako yanatengenea kila kona, kila upande, huyu kakufanya hivi, huyu kakufanya hivi, na hawa wote ni katika njia za Mwenyezi Mungu kuwaelekeza nini wafanye juu yako. Kwa hivyo utaona wewe unapendwa na mambo yako yanatengenea, na kila mmoja anakufanyia wema, kukufanyia yale ya kukuridhisha. Sikusudii mali, basi ile ibtisama ya mtu, furaha ya mtu, dua za mtu, salamu ya mtu kuja kusalimia jirani au mtu apita njia, watu wanapokuja kwako ukaona wanakupa thamani yako unastahiki. Hayo yote katika jumla ya ataya min kuli makani, kila pahala yanatoka, kutoka kwa watoto wako, jirani zako, watu wa mbali, utaona unapata heshima kila aina, na hizi zote ni ataya. Wacha riski, riski Mwenyezi Mungu anatoa kwa hisabu kubwa sana, na rehma na fadhila zake mwenyewe Allah wahdahu aalam. Kwa hivyo tujitahidi katika kumwomba Mwenyezi Mungu kila ukikaa usiku wa manane alfajiri, omba, usione tabu,